Viongozi watakaokuja kusimamia maadili ya nchi yetu na kupambana na mmomonyoko wa maadili. Ndugu yangu, rafiki yangu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Temeke ni wilaya nzuri sana, lakini siku hizi kuna mmomonyoko wa maadili. Nikuombe kwa niaba ya wakazi hawa, mtaa wetu huu wa Temeke Usokota, siku hizi kuna makahaba wanajiuza saa mbili usiku wazi kabisa. Huu ni mmomonyoko wa maadili. Hata kama serikali inasema hamuna dini, lazima msimamie maadili, vinginevyo serikali pia itaenda kujibu siku ya Kiyama kwa Mungu. Unanielewa? Ombi hili ni sahihi kulifikisha kwa mkuu wa wilaya au si sahihi? Si ya zamani tunasema Temeke bana shamba huko wako mtaa wa Ohio si wapi mjini. Siku hizi bana mpaka Temeke wamejaa shehe. Ukipita hovyo shehe na gari lako katikati ya barabara 5 6, anakaa katikati ya barabara na anafunua vyombo vyake, anakushawishi. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi kulibariki taifa hili ikiwa kuna mmomonyoko wa maadili. Tunahitaji viongozi wa kusimamia maadili ya nchi yetu, kupiga vita maovu na kuamrisha mema mbalimbali. Hao ndio viongozi tunawataka. Ikiwa diwani wako hana sifa hizo, usinichukie mie. Diwani wako hakufai, hana sifa nzuri za yeye kuwa kiongozi wetu. Ikiwa mbunge wako hana sifa hizo, sifa zipi? Awe imara kupiga vita ufisadi na uharibifu katika Tanzania, asimamie amani ya nchi hii. Tunahitaji amani bwana. Tatu, awe mwadilifu, atende haki, usawa, uadilifu baina ya raia wake. Nne na mwisho, asimamie maadili. Temeke leo umejaa mpaka kina Anti Abu. Wewe ushakusikia mtu anaitwa Anti Abu? Mtu anaongea nya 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 nya, mwanaume mzima. Hao hatuwataki. Tunataka viongozi wa kuwapiga vita watu kama Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Wewe umekaa Tanga ujue pwani kwa Waislamu. Unajua leo mwanaume anaondoa ile jinsia yake aliyomwambia Mungu, kama anaambia Mungu umekosea kuniumba mimi kuwa Abubakar au kuniumba mimi kuwa nani, eti mie naitwa Anti Abu.
Changamoto ambayo umezungumza mkurugenzi wa Al Hikma Foundation, rafiki yangu Sheikh Nurdin Kishki ambaye anatokea pale barabarani Sokota, naichukua kwa uzito wa pekee, kwa uzito wa pekee. Na uzuri, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi katika wilaya ya Temeke, na uzito huo nimelichukua kiwilaya na linamfikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa unaweza kuona kumekuwa na utekelezaji wa kasi kiasi gani. Hilo la kwetu hilo. Wanasema mzigo mzito we mpe mwana Temeke. Na mimi nishakuwa mwana Temeke, talifanyia kazi haraka iwezekanavyo.